Tuangalie sekta ya usafiri sasa, ambapo serikali imesema inaendelea na mchakato wa kujenga reli mpya itakayokuwa na urefu wa kilomita 2561 itakayoanzia jijini Dar es Salaam hadi mkoani Kigoma kwa kupitia katika miji kadhaa ambayo itagharimu shilingi trilioni 14 ndani ya miaka 5 ijayo. Akitoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Uchukuzi Samuel Sitta amesema tayari kampuni ya usimamizi wa rasilimali za reli RACO imekamilisha utaratibu wa kumpata mshauri wa mradi huo.
Nayo ni ujenzi wa reli mpya kabisa ya kiwango cha standard gauge. Standard gauge ni reli pana zaidi kuliko tulionayo yenye upana wa mita 1 hii tulionayo, ambayo ina kona nyingi. Sasa standard gauge ni reli ambayo ina uwezo wa kuchukua mabehewa hadi kilomita 1 ya mabehewa, na kontena inaweza kuweka kama gorofa, yaani unaweza kuwa na kontena chini na kontena jingine juu. Tunafanya hivyo kwa sababu kazi ya kukarabati reli ya sasa ile mita gauge Tabora Kigoma, yani Dar es Salaam Tabora Kigoma, Tabora Mwanza, na ile ndogo inatoka Mpanda Kaliua. Hata tukishakamilisha ukarabati, uwezo wa kikomo cha uwezo wake reli ile ni tani milioni 5. Sasa kwa tani hizi tunazoambiwa tusipojiandaa, manake mtu anaweza kujiuliza kwa nini hatutumii tu ile ile ya zamani tukaikarabati basi. Hapana, tusipojiandaa tutakwama. Na mjue wakati wote tunashindana na bandari ya Mombasa. Ni ushindani mzuri tu, maana ushindani wa kiuchumi hauna uhasaba, lakini lazima uwe na ufanisi.
Sitta ameongeza kuwa katika mradi huo serikali haitatoa fedha yoyote, ambapo mradi utagharamiwa na benki ambazo zitatoa fedha kama mkopo ambao utarejeshwa kutokana na makubaliano yatakayotokana na tozo ya mizigo itakayopitishwa katika reli hiyo. Reli hiyo mpya ya kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Kigoma itapita katika miji ya Tabora, Mwanza, Isaka hadi Rusumo, Kaliua, Mpanda, Karema na Uvinza hadi Msongati nchini Burundi.